Mazingira ya kile kieneo. Yani unajua VAR, yani hata kama sio VAR, lakini kuna namna yani kile kibanda kiwe kweli, yani kiongezewe thamani kidogo.
Lakini kuna namna kiongezewe hata kama watajenga kama ka box tu, hata kama ka kabineti fulani hivi, kwa sababu wanakaa kama kweli
Kaboksi fulani hivi, yani isiwe kama sehemu ya unaenda kuban movie, yani unaingiza movie kwenye flash.
pale pale kwa mfano kuna moja ilikuwa naona wanapigwa na jua kabisa. Sawa, hatuwezi kuzizuia jua, lakini kuna namna mazingira ambayo yanakaa pale inapendeza zaidi.
Yani kidogo inakuwa yes. Yani inabidi kiwe kama unajua VAR ile ilivyokaa vile.
Kachumba fulani hivi fantastic.
Yani kama kachumba fulani hivi yani.
Mbona kwenye AFCON ya vijana tuliona, yani kametengenezwa ka sehemu fulani hivi nzuri inapendeza.
Yes. Lakini yes, naamini tu tutafika huko.
Sisi hatuna haja ya kumuona yule technician yule anaye sisi tunataka tutuone huku mbele.
Yes.
Kwa hiyo pale recommendation yetu sisi ni kwenye improvement. Hatusemi itengenezwe ya kubwa yake. A a. Kile ambacho kipo kitengenezee mazingira fulani hivi. Yule tactician akae huko. Yeah, lakini pia kama inawezekana waandikwe pale.
Waandikwe.
Waandikwe FVS sijui nani fulani.
Yes, mwamuzi ambaye yupo kwenye FVS referee.
Wale wengine wanaenda kuangalia wawili. Wakazunguka kabisa kule nyuma. Tumeona matumizi ya nini? Football video support. Yes. Yamefanya maamuzi mengi mengi mengi, na kwa asilimia kubwa maamuzi yameenda yani ile ilikuwa ni inafaa kwenda kuangalia, kwa sababu walivyoangalia kweli inaenda tofauti na ambavyo ilikuwa imeamuliwa uwanjani. Azam kwenye mechi ya Azam pia tumeona matumizi kwa pande zote mbili. Mechi nyingi ambazo FVS imetumika imefanya vizuri. Maoni yako ya jumla ni nini kuhusiana na invention ya FVS? Bwana VS, hiyo F tuachane nayo.
Yes, kwa upande wa FVS, Football Video Support,
Yes. Yes.
naona imekuja kuwa mkombozi wa soka letu.
Yes. Okay. Kuna namna.
Sasa kwenye upande wa maamuzi.
Okay.
Kwa sababu unajua sometimes waamuzi wetu tulikuwa tunawalaumu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunawalaumu kwa kitu ambacho kinatokea within a second, hana marudio, hana teknolojia yetu sio kubwa kusema labda sijui mawasiliano ata detect kwa haraka.
Fraction. Ndio. Ata detect haraka. Okay.
Yes, lakini sisi tunahukumu baada ya kurudia tukio zaidi ya mara tatu, mara mbili, mara tatu, slow motion,
Ndio. Mara moja, mara mbili. Na wakati mtu aliona moja kwenye slow motion, unagandisha.
tunakuja unagandisha, unasema hai, unaona mkono umeshika, unaona mkono umeshika, unaona?
Angalia, angalia.
Yaani kwamba sisi tunasema Arajiga anazingua, unaona ameshika mkono.
Umeangalia engo ngapi? Umeona?
Lakini muda huo wewe umerudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, umeweka slow motion, umestopisha mchezo, alafu unasema labda tukio fulani lilikuwa hivi.
Mara kibao. Na engo umebadilisha. Ndio.
Yeye muda huo tukio limeshatokea ndani ya sekunde moja na anaangalia hivi live.
Anaangalia hivi, sio kwenye TV. Yeah.
Kwa hiyo naona FVS imekuja kuwa mkombozi wa soka letu hasa kwenye upande wa maamuzi.
Sawa. Yeah.
Yaani naamini imekuja wakati sahihi na almost game zote zilizotumika imetumika kwa usahihi zaidi.
Ndio. Yeah. Imefanya vizuri. Yes.
Imefanya vizuri sana kwa sababu hawa waamuzi ni binadamu, wanavyopata usaidizi kama huu inazidi kuwafanya wawe bora zaidi na inawapunguzia pressure, kwa sababu anaamini anaweza akakiona kitu akaacha asihukumu, kwa sababu anaamini
Kudetect offsides. Ndio. Yes. Yes. Na inawapunguzia pressure. Yes. Ninaweza kupata nafasi ya marejeo.
ya kujiridhisha, ya kurudia, then nikaja kufanya maamuzi, kuliko ile ambayo akiamua ameamua, inakuwa ni ngumu, kwa sababu anaona sasa nisipoamua acha niamue, kwa sababu nisipoamua sitakuja kuamua tena.
Yes. Sawa. Ana namna. Ni ngumu kwake. Acha ni inaweza ikawa madhara. Sina namna ya kuamua tena. Yeah.
Kwa hiyo unakuta labda penalty ya mchongo haielewi, anaamua kuamua, yani bora aweke penalty, bora aweke penalty, kwa sababu asipoweka hawezi kujiridhisha tena akaja kuweka.
Anaona yes, niweke au nisiweke? Anaona bora niweke kuliko lawama. Kwamba hii ilikuwa ndio sio. Ana hiyo room.
Kwa sasa hivi ana ile room ya kwamba siweki bwana.
Hebu ngoja. Ngoja hii break ni playing time.
Ngoja ipite. Kwa mpira unatoka nje, anashinikizwa, anaenda anaangalia.
Ngoja nikaangalie.
Baada ya kuangalia anaona kumbe ilistahili kuwa penalty.
Ndio.
Ameweka. Na tumeiona imetumika vizuri.
Imefanya vizuri.
Yes, game ya Young Africans imetumika vizuri, goli la Namungo lile.
Imefanya, yeah. Yes.
Watu walidhani kama ni offside, lakini Namungo imewapa goli.
Walikuwa wanafikiri ni offside. Yeah. Yes, wamepata goli.
Ya Azam FC penalty zote mbili, penalty ya Dodoma Jiji, penalty ya Polisi Tanzania, penalty ya Azam, zote FVS zimetumika.
Penalty za ya Polisi na ya Azam imetumika. Yeah.
Yes, tumeona pia kwa David Kameta Duchu.
Yes.
Yes, imewahukumu Simba red card ile pale.
Imewahukumu Simba red card ambayo hata hilo pia ikutolewa.
Kwa hiyo hata yellow haikutolewa.
Yeah.
Kwa hiyo waamuzi hawa sidhani sasa ikitokea this season waamuzi akawa amefanya blunder, hiyo itakuwa ni yeye sasa ya kujiridhisha, then unafanya maamuzi ya ovyo.
Hey. Itakuwa sasa ni umepata nafasi ya kuangalia na bado tena umefanya maamuzi ambayo sio sawa.
Sasa wewe utakuwa sasa hautufai kwenye yeye mwenyewe binafsi.
Sasa lawama sisi tutazihamisha kwenye nini? Labda mafunzo yao, labda au mafunzo pengine.
Yes, au labda mafunzo na lawama Inabidi wazibebe na mwamuzi atakayefanya makosa wakati pia ana usaidizi wa FVS hatufai, kwa sababu atakuwa hana level ya yes, kuna level tunaitaka.
Yes. Ndio. Atakuwa hajafikia. Kuna level tunaitaka.
Kwa hiyo all in all, introduction ya FVS imekuja kuwa mkombozi wa soka letu hasa kwenye upande wa maamuzi.
Yes. Yeah.
Yes.
Wapongeze watu wa mpira.
Yes, na kwa upande wa ni TFF, bodi ya ligi, yes, ya uongozi mzima ambao umefanikisha hili swala.
TFF, bodi ya ligi,
Yani wamekuja kutatua kilio cha wanasoka wengi, kwa sababu sometimes kuna maamuzi yalikuwa yanafanyika ya ovyo sana.
yeah. Mpaka unashangaa.
Yani kuna watu wamedhulumiwa haki zao, kuna watu wameshuka daraja, kuna watu wamechukua ubingwa, kuna watu wamepoteza points kutokana tu na makosa ya waamuzi.
Ndio. Yeah. Kukosekana kwa namna ya yes.
Lakini kama waamuzi wanapata nafasi ya kurejelea haya matukio yanayojitokeza kwenye mchezo, basi inakuwa na vizuri sana.
Big support.
Kongole sana kwa uongozi wote, TFF, maybe bodi ya ligi, president, yes, alizungumzia kuhusu mfumo mpya.
Yeah. President pale. Yeah.
Kwa hiyo tuwapongeze TFF kwa hili sana, na bodi ya ligi, yani tuwapongeze sana sana.
Kabisa. Big time.
Wanapofanya mambo mazuri inabidi tuwapongeze.
Yapongeze.
Yes, wanahitaji sana kupongezwa, ili mradi next time nahisi wataongeza zaidi teknolojia, wataongeza zaidi ubora.
Yapongeze. Yeah, yapongeze. Itakuwa bari kabisa. Yeah.
Yes, maybe itakuwa VAR kabisa, kwa sababu sasa hivi kuna kitu kimoja kidogo nimekiona kinapungua, ni kuna angles kidogo zinakuwa zinapungua, maybe ni yes, maybe ni upungufu wa cameras maybe, au vifaa vyenyewe, sijui vifaa vinahitaji nini kiufundi zaidi.
Yeah. Sina miss. Yeah. Kama ile ya Duchu walikuwa na struggle. Kamera. Yeah. Lakini tunaona kabisa kwamba kuna level fulani ya ku-upgrade.
Yes, tunaona kuna level fulani, yes, kuna angle fulani tunakuwa kama tunaikosa, lakini imepunguza controversials, na naamini kadri time inavyozidi kwenda upgrade itatokea na tutapata quality, tutapata VAR kabisa.
Ukifika labda. Yes. Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Sasa hapo nilikuwa naomba recommendation. Ehe. Twende. Kwenye recommendation, maana nilikuwa nawaza kitu kimoja. Ukiangalia mazingira ya zile video support system.
Yes.
Sio video support system. Football video support. Ukiangalia mazingira yake, kulikuwa na watu wanaanza kucomment na nini na nini. Wewe una recommendation yoyote? Kabla mimi sijasema ya kwangu. Una recommendation yoyote? Umeshasema kuhusu kwa upgrade. Hiyo ni kitu kingine. Tuongelee ile ambayo ipo sasa hivi.
Yes.
Kuna recommendation yoyote kwenye yale mazingira ambayo unakiona pale kabla mimi sijaongea nilichokuwa nafikiria?
Ah, yeah, kabla sijasema kuna comments fulani ukikutana nazo yani hadi zina kufanya tu una smile like unaambiwa yani the way mazingira ya kile kidude kilivyo na yani kama vile unaenda kuingiza movie kwenye flash.
Una enjoy. Unaenda kuingiza movie.
Yes, kwa unaenda kwenye frame unaingiza movie kwenye flash, lakini kama kimeza fulani maybe
Yeah. Yeah. Kama kimeza. Yes.
sasa sijajua itakaa vipi, lakini
Ndio. Ila ikae. Kuna namna ikae.
kuna namna inatakiwa yani, unajua samahani kidogo, kuna vitu kama vile vitatu nimeviona kwenye game ya jana ya Yanga, leo pia ya Simba na game ya Polisi Tanzania na Azam.
Yes. Yeah. Na game ya polisi.
Yes, ile FVS inavyotumika baada ya mwamuzi kwenda kujiridhisha, akirudi anawafuata makocha alafu anawaambia, then anafanya tu hivi, anaweka hivi.
Ndio. Sawa. Anakuja
Sasa hiyo naona
yani anaelezea kwa benchi la ufundi, mabenchi yote mawili, afa akimaliza anaamua.
za timu zote mbili anaamua.
Asemi.
Yes, kitu Arajiga alisema na hakumwambia mtu yoyote, yani hakufuata.
Arajiga tu ndo alisema. Na ile siku ilikuwa na pressure bwana. Ile ilikuwa ina yeah.
Yes, kwa hiyo kwa kuwa ni soka letu kivyetu vyetu na bado ndo tupo tuta upgrade, it's okay, sawa, ni vizuri, lakini naamini kama baada ya kutoka pale angekuja angezungumza, awaambie na wadau waone, na isiwe like unamfuata kocha na kocha unawaita alafu yani ukishaamua naenda kwenye touchline, onyesha ishara yako, weka ndani.
Ndio. Sawa. Awaambie na wadau, mashabiki unawaita au labda makapteni. Tutangazie wote. Au tutangazie wote tujue.
Yes. Kuhusu recommendation,
Ya kile wewe umeshaongelea jinsi appearance ilivyo pale.
yes, kuhusu recommendation maybe naona kama wa upgrade labda mazingira ya kile kieneo, yani unajua VAR, yani hata kama sio VAR lakini kuna namna yani kile kibanda kiwe kweli, yani kiongezewe thamani kidogo,
Mazingira. Lakini kuna namna. Kiongezewe hadhi kidogo. Hata kama watajenga kama ka box tu, hata kama ka cabinet fulani hivi.
kaboksi fulani hivi,
Kwa sababu wanakaa kama kweli
yani isiwe kama sehemu ya unaenda kuban movie, yani unaingiza movie kwenye flash.
Pale kwa mfano kuna moja ilikuwa naona wanapigwa na jua kabisa. Sawa, hatuwezi kuzizuia jua, lakini kuna namna mazingira ambayo yanakaa pale inapendeza zaidi.
Yani kidogo inakuwa yes, yani inabidi kiwe kama unajua VAR ile ilivyokaa vile, yani kama kachumba fulani hivi yani.
Kachumba fulani hivi fantastic. Mbona kwenye AFCON ya vijana tuliona, yani kametengenezwa ka sehemu fulani hivi nzuri inapendeza.
Yes, lakini yes, naamini tu tutafika huko.
Sisi hatuna haja ya kumuona yule technician yule anaye, sisi tunataka tutuone huku mbele.
Yes.
Kwa hiyo pale recommendation yetu sisi ni kwenye improvement. Hatusemi itengenezwe ya kubwa yake. Kile ambacho kipo kitengenezee mazingira fulani hivi. Yule tactician akae huko. Yeah, lakini pia kama inawezekana waandikwe pale.
Waandikwe.
Waandikwe.
Yes, mwamuzi ambaye yupo kwenye FVS referee
FVS sijui nani fulani. Wale wengine wanaenda kuangalia wawili. Wakazunguka kabisa kule nyuma. Anyway, congratulations. Tunawapongeza sana TFF na bodi ya ligi, President Karia. Ni kitu kikubwa sana. Ichie kuongelea VAR ikaonekana ekaeka, sasa FVS inawezekana kabisa.
Kabisa.
Haina wasiwasi. Viwanja vyote.
Viwanja vyote.